Basi tunaanza patanisho na ningependa kumpigia mwanadada anaitwa Lois. Lois anasema eti angependa kupatanishwa na mume wake kwa sababu mume wake anamshuku kwamba ako na karao mahali, ako na mpango wa kando ambaye ni polisi. Kwa hivyo angependa labda kumhakikishia mume wake kwamba hana mpango wa kando na afai kubabaika pale, kwa sababu mume wake kulingana na vile ameandika SMS anasema mume wake anababaika.
Psalms chapter 23 verse 1. To copy this.
La.
Lois, habari gani?
Nzuri sana.
Nimepata hii SMS yako.
Yes.
Unasema eti mume wako anashuku kwamba una mpango wa kando ambaye ni polisi, eh?
Ya mume wangu ananishuku.
Mhm.
Hapo awali tulikuwa tumekosana, mambo tu mengi yenye siwezi elezea sababu ya muda.
Mhm.
Tulikuwa tunakosana, kuna mama nilikuwa nimemjua kwa penye nilikuwa nakaa Busia. Sasa alikuja akaanza kuishi karibu na sisi.
Mama.
Na huyo mama mwingine hapo.
Mm.
Sasa huyo mama ni mtesa, anauzanga pombe.
Mm. Mhm.
Sasa venye mimi kulingana venye nilikuwa namjua, akanipigia simu akaniambia niko mgonjwa kwa nyumba, naomba ukuje unifulie kwa manguo, siwezi, nimewekewa shindano.
Mm. Mhm. Mm.
Enyewe vile nilipochukua nafasi yangu nikaenda kule nikapata amewekewa shindano, ni mgonjwa, na akaniambia nimfulie.
Mhm.
Si kuenda penye anafanyia biashara, penye msichana mwingine anamuuzia huko, nilikuwa hapo kwake.
Mm.
Sasa mambo tu ya majirani mdomo, akaanza tu kusema kuna alikuja bwanangu kwa barabara, simjui ni nani alimwambia, akasema ati bibi yako anaendanga kwa Nyateso, anakaa huko, anafungua kwa nyumba na wanaume, ati anakunywanga pombe na mapolisi huko.
Mm. Mm.
Na hiyo ndio kitu yenye sijaifanya. Sasa hiyo kitu imeleta shida. Sasa bwanangu akaniambia kwanza, hata naishi na wewe na maisha yangu iko hatarini, huyu akarao anaweza nipiga risasi.
Mm. Aya.
Nikamwambia hakunako polisi yote na kunywa na yeye pombe.
Mm.
Hakuna polisi mwenye anaweza kuja kaa kwa chang'aa kuanza kunywa chang'aa, nao ndo wanashika watu wa pombe.
Mm.
Sasa ilikuwa tu mambo sijui kwamba ni mambo ya watu kuharibia watu ndoa, mimi sielewi hapo Gidi.
Mm.
Sasa wakati hiyo maneno ilileta shida, ikaleta furuko mpaka ikafika kwa wazazi.
Mhm.
Sasa babangu akapigia babangu akamweleza, babangu akakuwa mkali kabisa.
Mm.
Babangu akasema kama ni hivyo hivyo, chunguza hiyo maneno, ukipata tu ukimshika tu hivi unipigie simu, nipigie, niko na namba za OCS hapo Kisumu, niwapigie niwasaliti hapo mahali penye wako washikwa hapo, aende aseme vizuri kwa nini alikuwa anatafuta kwa pombe.
Mhm. Mm.
Sasa hivyo ndio kulienda. Sasa babangu, sasa baba akasema na ukitoka kwa hiyo ndoa sitaki kukuona nyumbani. Babangu ako Mombasa, mama ako nyumbani.
Mm.
Sitaki kukuona nyumbani. Nikisikia uko nyumbani nitapanda Ghost Bus, nitaingia kwa gari nikuje nyumbani na nitakufanya kitu hicho hutaisahau. Nataka ukae kwa ndoa yako.
Mm.
Sitaki mambo ya kuzunguka kwa wanaume. Nikamwambia baba, hizi vitu zenye nasema ni uongo, mimi sijaifanya. Sasa tuliongea maneno, nikaomba msamaha ikaisha.
Mhm.
Lakini venye mama anaongea ni kama venye tuko kwa nyumba, mimi ni kama bado ako na wasiwasi, lakini nilikuwa nataka kumhakikishia kwamba sinako mpango wa kando na hakuna polisi mwenye anaweza mpiga risasi.
Mm.
Hivi nilikuwa nataka tu kumhakikishia afungue
Oh, kumpatia hakikisho afungue roho na atulie kwamba hakuna jambo kama hilo.
afungue roho, atulie, ajue ni yeye peke yake anapenda, na hapo mwanaume mwingine hii dunia hakuna mwanaume anaoa saizi, na ni yeye ndo napenda juu hata yeye ndiye anapendwa nyumbani.
Mm. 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 Okay. Na pia unatupatia hakikisho kwamba hakuna mwanamume yote pale ambaye uko naye ni mpango wa kando.
Gidi, I'm sure hakuna mwanaume yeyote ambaye nishaienda na yeye kando na mume wangu.
Mm.
Hakuna.
Okay, na kwa Nyateso umekuwa ukienda?
Huko nilienda mara mbili, mara tatu.
Ulisema tu ulienda tu kufua, si ati ulienda kwa mambo mengine.
Nilienda kwa mambo mengine, si ati mambo ya kunywa pombe na mapolisi.
Mm. Haya, shikilia hapo basi tumtafute na hope umetuambia ukweli wa mambo, acha tumtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Okay, sawa, asante.
Usikate simu, tulia kidogo tu dakika kama moja mbili hivi ili tuone vile tutashughulikia kesi. Basi tunaendelea na patanisho hapa ambapo ningependa kumpigia Bwana Wilson kwa sababu mke wake anasema angependa kumpatia hakikisho kwamba hakuna ana mpango wa kando wote na polisi, kwa sababu huyu jamaa amekuwa akimwambia kwamba eti kuna polisi wanamtafuta pale na maisha yake yumo hatarini kwa sababu huenda mke wake anaenda kando na afisa wa polisi pale.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo wacha tumtafute Bwana Wilson, huenda ikawa labda kuna mengi mengine ambayo anajua ambayo mwanadada ajui. Kwa hivyo naomba Bwana Wilson aweze kushika simu yetu ili tuweze kuwarejesha pamoja, kwa sababu mke anasema yeye anampenda huyu ndugu.
The person you have called is not reachable.
Ai, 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 ai.
We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the...
Hii tunasema ni masaibu ya Monday. Monday patanisho huwa inaleta shida. Yaani Monday tunajaribu kutafuta yule ambaye tunapatanisha inakuwa ni shida. Hai.
Please enter your complete PIN number.
Hii ni changamoto ambayo tunashuhudia siku ya Monday, lakini wacha nijaribu tena. Na sijui kwa nini Wilson umezima simu yako ama hujaamka? Saa ngapi? Saa 2:43. Unafaa kuwa umeshaamka. Ama labda simu iko kwa charge. Oh, ndio imeingia sasa.
Hello?
Wilson.
Eh,
Habari gani?
mzuri?
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna madama ametutumia SMS hapa.
Mm.
Anatuambia kwamba ni kama una wasiwasi kidogo,
Eh.
lakini anasema angependa kukupatia hakikisho kwamba ufai kuogopa
Eh.
kwa sababu ni mke wako. Anaitwa Lois, unamjua?
Eh, namjua.
Hata yuko hapa kwa line. Lois, ongea na mume wako.
Hello.
Hello.
Sasa
Poa.
nilikuwa nataka kuhakikishia kwamba hiyo maneno ilikuwa imetokelezea ule wakati hapo nyuma
Eh.
si ukweli, si ukweli kabisa, juu hiyo kitu inanisumbua roho yangu, alafu nikikumbuka venye ulikuja ukaniambia tunaweza fix another guy replace mahali pangu, sina amani kwa moyo wangu.
Eh, niko busy, niko busy bwana.
Sasa
Unajua mahali nafanya kazi niko busy.
hapana, nilikuwa nataka tu kuhakikishia hiyo mambo alikuwa anasema ati hiyo ni uongo, sikuwa nafanya hiyo maneno, itoke kwa roho yako, najua umeiweka kwa roho.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa Wilson anakata simu jamani. Anasema ati yako busy.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, Lois.
Eh?
Amekata simu na nimesikia hapa akisema ati yako busy. Sasa sijui kama ako busy ama hataki kusikia hiyo maneno. Kwa sababu
Kazi yenye ako nayo ako busy, kazi yenye anafanya ni busy,
oh, anafanya kazi aina gani?
anafanya na watu wa KK.
Oh, okay. Kwa hivyo huenda ako busy pale na kwa kazi eh?
Yeah.
Yeah, lakini vile anaongea ni kama bado ana wasiwasi kidogo ama
Juu nilikuwa nataka tu kumhakikishia tu atoe hiyo mambo kwa roho yake.
we
Najuanga anakuwa mtu mgumu wa kusahau kitu.
Okay, lakini kwa hivyo amuishi pamoja au hamjai kuishi pamoja?
Tunaishi pamoja hata sasa niko kwa nyumba.
Oh, yeye yuko kazini eh?
Yeah.
Ah, okay. Kwa hivyo wewe ulikuwa unataka tu kumpatia hakikisho kwamba asiwe na wasiwasi, mambo iko shwari, wewe unampenda bado eh?
Yeah, na sina mtu mwingine kando na yeye.
Lakini sinatumai kwamba ameweza kusikia ama ulikuwa unataka nirudie tena nimpigie tena?
Rudi yako mpigie usikie venye atakwambia.
Hata ingawa amesema yuko busy, hebu shikilia hapo kidogo nijaribu tena nimpigie tena ili tuwe na
Please enter your complete PIN number.
confirmation kwamba amekubali, kwamba amekusamea ama mmesameana, na hayo mengine labda mnaweza maliza baadaye akirudi nyumbani, sababu sasa yuko kazini. Wacha niongee tu na yeye dakika kama moja hivi kisha tumalize.
Hello.
Wilson, najua uko busy kidogo eh?
Eh.
Kwa hivyo tumalize hii kesi namna gani? Umesamea mume wako, umekubali kwamba hana mpango wa kando na unampenda?
Yeah.
Eh, Gidi.
Hey.
Hiyo maneno tunaweza malizia kwa nyumba, haina haja alete kwa redio.
Oh, ni maneno ambayo mnaweza maliza hata kwa nyumba eh?
Eh.
Kwa hivyo leo jioni mnaweza kaa chini muiongelee eh?
Yeah.
Okay, kwa hivyo umesikia Lois?
Ah.
Amesema kwamba hiyo ni maneno ambayo mtamalizia nyumbani na
Hiyo najua tunaweza malizia nyumbani, but nilikuwa nataka kumhakikishia mbele ya milioni ya Kenya mzima na hapa ni kama kihapo yani.
oh, ni kama unamhakikishia kwamba asiwe na wasiwasi.
Yeah.
Okay, Bwana Wilson umesikia?
Yes.
Wasiwasi sasa itoke kwako, huyu mke wako anakupenda, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo umetoa hiyo wasiwasi, si ndio?
Wasiwasi. Mimi nimekwambia ni maneno tunaweza ongea baadaye kama tuko kwa nyumba.
Najua mtaongea, lakini sasa hivi vile amekuambia, ameongea mbele ya Wakenya, umetoa hiyo wasiwasi?
Sasa mbele ya Wakenya, Wakenya wanatusaidia na nini? Kama hata Wakenya wakisikia na bora mimi roho yangu bado iko I feel free.
Kwa hivyo roho yako bado ni ngumu.
Bado ndio nimekuambia tutaongea hiyo maneno.
Oh, mtaongea hiyo maneno eh?
Tutaongea.
Haya, Loise, ambia mume wako maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho.
Yeah. Beth. Beth.
Yes.
Nimefanya hivyo juu ya kukupenda wewe. Nataka ujue ya kwamba mimi nakupenda. Just why nimefanya hivyo. Nimefanya hivyo sababu nimechukua jukumu sababu nakupenda na ni wewe peke yako na unapendwa hata na wazazi wangu. Na nilikuwa nataka babangu penye yako pia afurahie venye tunaikaa, venye tunaishi maisha mazuri. Sisi nataka wote ya wasiwasi, mambo ya uongo kwa roho yake ikuumize bure.
Okay.
Nakupenda sana, sina mpango mwingine. Kama ni raha nishafanya raha, nimetosheka na raha, nimeamua kukaa kwa nyumba yangu. Sinako mpango wa kando, I said to go. Nimeongea mbele ya Kenya yote, sinako mpango wa kando.
Sawa.
Okay. Haya, Bwana Wilson, ambia mke wako maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Yes sir.
Maneno matamu tafadhali.
Bibi, maneno matamu na nitamwambia kama tuko na yeye.
Hey. Tafadhali mwambie afurahi jamani, yako hewani, mwambie tu ndugu yangu bana. Kila mtu huwa anaambiana. Kwani wewe umekuwa ukisikiza patanisho?
Hata yeye anajua nampenda, si anajua nampenda. Sasa hata ukisema
Haya. Haya, mwambie tu tafadhali, tafadhali mwambie tu bibi yangu mimi nakupenda na hayo mengine tutaongea nyumbani. Mwambie.
sasa, si ndio hiyo umesema.
Wewe mwambie, nataka kutoka kwako wewe mwambie, mwambie.
Babe,
Yeah.
babe nakupenda.
Mhm.
So hiyo maneno nikifika jioni yenyewe nimehakikisha
Mhm.
kuchukua jukumu mpaka upeleke kwa redio, kweli inamaanisha kuna ka ukweli hapo.
Mhm. Mhm.
Sasa ikifika jioni nitakuja tuongee hiyo maneno ishe kabisa, lakini nakupenda hata hiyo watoto niko nayo ya tutaongea.
Okay, kwa hivyo ikifika jioni mtaongea. Mhm.
Sawa, asante, nashukuru.
Haya. Haya, Loise, umeridhika?
Nimeridhika Gidi.
Umefurahi?
Nampenda sana mume wangu, nampenda. Sina mpango mwingine tena.
Hata mimi nafurahi kwamba mnapendana. Kwa hivyo nashukuru sana nyinyi wawili kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Sawa, alafu Gidi, unaweza ongea naye anisaidie kupata mama, kuongea na mama yangu aniongeleshe kwa simu, ashike hata simu zangu.
Yes. Hiyo nafikiri kwamba mtaongea baada hapa. Unaweza mpigia simu ili muweze kuongea, sawa?
Sawa, asante.
Haya basi, asante sana na uwe na siku njema, eh?
Pia naye.
Haya, asante sana. Asanteni sana nyinyi wawili kwa kuweza kupatana. Nashukuru sana kwamba wameweza kusikizana na kuelewana pale.